Kwa taarifa hiyo kwa kina, tukitoka eneo hilo ni kwamba mkutano wa UNEA utafika kikomo hivi leo, huku mkataba utakaoratibu uchafuzi wa mazingira kutokana na plastiki ukitarajiwa kuafikiwa. Zaidi ya wajumbe kutoka mataifa 150 wamejumuika hapa jijini kushuhudia siku hii ya kihistoria. Tujiunge sasa na mwanahabari Saada Hassan ambaye yuko katika maeneo ya Gigiri kwa taarifa zaidi.
Naam, shukran sana Yeri. Kwa kweli leo itakuwa siku ya historia iwapo mataifa ama wajumbe kutoka mataifa mbalimbali wataafikia mkataba ambao utaratibu uchafuzi wa mazingira kutokana na plastiki. Si hayo tu, bali pia mkataba huu utaweza kuafikia ama kuzungumzia masuala kama vile uchafuzi wa mazingira kutokana na gesi ambazo ni hazihitajiki katika mazingira ama gesi ambazo zinawaathiri binadamu, wanyama na hata wanyama samaki baharini. Na kwa kufikia sasa ni kwa wajumbe wamepata kuzungumza na wamepata kujadiliana baadhi ya majukumu ama baadhi ya suluhu ambazo wataweza kupendekeza. Na hivi leo hii ikiwa siku ya tatu ya mkutano wa UNEA, inatarajiwa kuwa itakamilika hapo mwendo wa saa 9 hadi saa 12, ambapo kutakuwa na kikao cha mwisho kutoka kwa wajumbe tofauti na kutoka kwa wale ambao wanasimamia uongozi wa UNEA. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika hapo kesho. Awali tulikuwa tumedokeza kuwa atafika hapa hivi leo, lakini taarifa ambazo ninapata ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta atafika hapa kesho ili kusimamia ama vile kuongoza azimio, kuongoza mkutano wa mwisho ambao utakuwa hapo kesho, ambao utakuwa mkutano wa UNEP ambao watakuwa wakiadhimisha miaka 50 tangu kwao kufanya kazi hapa nchini Kenya. Itakuwa sherehe ama itakuwa siku muhimu kwa shirika la UNEP kwa sababu watakuwa wanaweza kuangazia mambo ambayo wamekuwa wakifanya katika miaka hiyo 50 ambao wamekuwa hapa nchini Kenya, na watakuwa pia wakiangazia zile changamoto ambazo wamepata katika miaka hii 50, zile hatua ambazo wameafikia, na basi pia watakuwa wanaweza kuangalia vile ambavyo wataendelea miaka zijazo. Kwa hivyo ni siku ambayo itakuwa inajazwa na baadhi ya shughuli hapa na pale, maanake kwa sasa bado majadiliano yanaendelea. Hivi sasa muda mchache ambao umepita, waziri wa mazingira Keriako Tobiko amepata kuzungumza, amepata kueleza sehemu ambayo Kenya inasimamia ama mapendekezo ya taifa la Kenya, na amesema ya kwamba ni muhimu kwetu sisi kuhakikisha kwamba uchafuzi wa mazingira ni jambo ambalo tunalitupilia mbali, manake ina athari kwetu sisi binadamu na pia kwa wanyama na hata samaki baharini. Manake ukiangalia wengi sana wanategemea samaki baharini kama chakula, na iwapo sisi wa Kenya tunazidi kutupa uchafu haswa plastiki katika bahari zetu na katika mito, basi plastiki hizi haswa zile plastiki ndogo huwa zinaenda katika matumbo ya samaki, na sisi wanadamu ambao tunapata kula samaki tunapata pia kula plastiki hizi ambazo zinatuathiri. Kwa hivyo ni majadiliano ambayo yanaendelea. Kufikia mwisho wa siku hii inawezekana kuwa hakutakuwa na suluhu mwafaka, maanake kila taifa linapendekeza jambo tofauti. Kwa hivyo kutakuwa tu na baadhi ya suluhu ambazo zitatokea baada ya siku ya leo, lakini tutapata kuwajulisha wasikilizaji na watazamaji wetu. Kwako Yeri.
Naam, shukran sana Saada Hassan akiwa katika eneo lile la Gigiri akifuatilia mkutano.